Umekata matumaini kwa.
Yaani nishakata tamaa, nasema mwenzangu anaondoka, sababu dawa za hospitali hamezi bila kumsimamia.
Mm. Mm.
Hata akilala zamu ukimpakia kwenye begi, ukija unaikuta.
Mm.
Ukilala zamu wewe, yeye amelala nyumbani, ukamwekea mezani, ukirudi unaikuta.
Mm. Weka. Mm.
Nishakata tamaa.
Lakini hizi siku chache ambazo anatumia
Anatumia dawa kwa kweli, ana mabadiliko makubwa sana.
mabadiliko makubwa, hiyo haimchukui kuwa ni funzo yeye kuchukua hatua. Halo, nivumilie kidogo na kikazi kama dakika 10 hivi, unaweza ukanipigia. Hiyo hawezi akaichukua kama vile matumaini mapya kuona.
Ana declare, lakini nafikiri pia ana ile rigidness ya nature,
Mm. Mm.
na ile rigidness ya nature, sababu hata kula alikuwa hali, namuona tu kwamba anakula,
Mm. Mm. Sasa hivi anakula. Mm.
lakini alikuwa hali, ukimwambia chakula kwambia ana bloating, hali na tumbo zimejaa.
Mm. Mm.
Hata ile skin color alikuwa ameanza kupata ni kama grey.
Mm. Mm.
Yaani mtu ambaye yuko sawa ana shida za kiafya, lakini yuko kawaida unamuona.
Mm. Mm.
Lakini mtu alienda umbali wa pili unamuona alikuwa ameshaanza kupata ile chicken skin.
Mm. Mm. Mm.
Unaona kabisa. Unajua mpaka mwenyewe unakuwa na hofu.
Kidogo napata kahofu.
Lakini at least namuona anaenda vizuri,
Mm. Mm.
hata weight, sababu alishuka.
Mm.
Batabi alikuwa anavaa suruali 38,
Mm.
40, 38, 39, kwa hizo Calvin zingine mpaka 40.
Mm. Mm.
Lakini ifika mahali nikienda kununua suruali nanunua mpaka 32, 33.
Mm. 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 Nilikuwa ameshuka.
Kwa amedrop kutoka 90s to 70s.
Mm. Mm. Ni kubwa sana.
Kubwa sana.
Mm.
Unamuona,
Mm.
unamuona ana ile rigidness ya nature.
Mm. Lakini sasa kwa mafanikio hayo anayopata
Mi sijui kama akiona ndicho nachokwambia, rigidness ya nature, alafu na ile hofu, sijui kwamba ninachofikiria labda anaona hivi nikienda nitaonekanaje, what if people sees me.
kuna nini? Mm. Mm.
Hicho tu nafikiri anacho,
No.
nafikiri hicho pia kinamsumbua,
Mm. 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 Mm.
kwa sababu hata kwenda kupata dawa na amewahi kwenda mara moja tu.
Mm.
Baada hapo nilikuwa mimi ndiye ninayemfuatia. Baadaye wakaja wakasema we want to see him, haipo, haendi.
Mm. Mm.
Haya, akaja katikati hapo akasumbua sana, akasema basi aende Lugalo. Lugalo nako alienda mara hii, wakamfuta hata kwenye system.
Mm. Mm.
Tukaja tukasumbuana sana, akaniambia basi mimi siwezi kwenda Lugalo, ni matangazo, narudi Pugu.
Mm.
Nikaenda Lugalo kutafuta entrance letter, haipo kwenye system, wameonyesha alishahamia Iringa.
Mm.
Umeona, akaniambia basi, yaani hapa walimphase out kwa sababu ya ukaguzi, kwa wakaonyesha kwamba walimpa transfer kwenda Iringa.
Bwana Iringa hayupo. Mm. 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 Mm.
Lakini kama amekubali kuresume, wafate watu wa Pugu kwa sababu alianzia kwao, watampokea.
Mm.
Nikabeba tukaenda tukabageni, akakubali, tukaenda Pugu.
Mm.
Alienda mara hii
Mara moja.
ile mara moja aliyoenda, kwa sababu wale vijana tayari tumezoeana, mimi nikawa nataka wamfanyishe count.
Mm. Mm. Mm.
Akasema hapana, mwache atumie dawa za mwezi mmoja ili aje afanye count, kwa sababu tayari alikuwa anaonekana ameshake.
Mm. Mm. Mm.
Huo mwezi mmoja ulipoisha, until tomorrow morning has never gone back.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sijui nikuombe labda kama utapata kibali kwa Mungu umtafute.
Mm.
Sijui kesho unakuwepo muda gani.
Kesho bwana, leo nilikuwa naenda kumwona mgonjwa pale Numandari na kesho naenda kumwona mtu mwingine Kibaha. Mm.